Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Kama wewe ni mtumiaji wa simu, basi unaweza ukawa ushakumbana na kisanga cha kutaka kutapeliwa ama ushawahi kutapeliwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna mbinu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika kutapeli watu. Wengine wanapigiwa simu, wengine wanatumia ujumbe mfupi wa maneno kuonyesha kwamba kuna tatizo ABC, basi unahitajika kutuma fedha. Sasa ikufikia hii taarifa ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Ilala ambalo linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za utapeli kwa njia ya mtandao. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Ilala ACP Janet Magomi amefunguka na kuelezea mbinu zilizotumika kuwanasa watu hao. Na hii yote ni baada ya taarifa iliyotolewa na mkazi wa Buza aitwaye Kidawa Juma Membe, ambaye alitoa taarifa kwa jeshi hilo ya kwamba ameibiwa kiasi chake cha fedha kwa njia ya mtandao ambacho ni shilingi 6,473,300.
Kwa vyombo vya habari. Kukamatwa kwa watuhumiwa 10 kwa utapeli na wizi wa mtandao. Jeshi la Polisi Mkoa wa Ilala tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 6:50 ilipokea taarifa toka kwa raia anaitwa Kidawa Juma Membe, mkazi wa Buza, kuwa ameibiwa fedha kiasi cha shilingi 6,473,300 kwa njia ya mtandao na mtu mwenye namba ya simu 0676982670 aliyejitambulisha kuwa ni wakala mkuu kutoka kampuni ya Tigo Tanzania. Baada ya taarifa hiyo kufika kwetu polisi mkoa wa kipolisi Ilala, kupitia kikosi kazi cha kupambana na uhalifu cha mkoa wa Ilala kilianza mara moja ufuatiliaji wa tukio hilo kwa kushirikiana na maofisa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 2 za asubuhi, majira ya saa 8 za mchana katika maeneo ya Kilimahewa Tegeta walifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Adolf John Nyenza, miaka 31, huyu ni fundi umeme na ni mkazi wa huko Tegeta. Mtuhumiwa wa pili ni Alphonse George Milambo, huyu ana miaka 30, mfanyabiashara mkazi wa Salasala. Mtuhumiwa wa tatu ni Leocadia Michael, huyu ana miaka 31 na ni mkazi wa Salasala. Na mtuhumiwa wa nne ni David Faustin Kapinga, miaka 37 na ni mkazi wa Salasala Kilimahewa. Katika mahojiano ya kina baina ya watuhumiwa hao walikiri kuhusika na tukio hilo pamoja na matukio mengine mengi, kisha kuwataja watu wengine wanaoshirikiana nao. Na mnamo tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 7 za usiku huko Mkuranga mkoa wa Pwani, baada ya kuwekewa mtego, walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa kwenye gari lenye namba za usajili namba T 738 DSC Toyota Spacio wakitokea mkoani Mtwara walikokimbilia baada ya kufanya tukio hilo. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Moja ni Baraka David Makwaya, huyu ana miaka 40, mkazi wa Madale. Wa pili ni Gift Jumanne Makwaya, huyu ana miaka 42, naye ni mkazi wa Kinyerezi Tabata. Watatu ni Teddy Emmanuel Nyauzi, huyu ana miaka 35, huyu mfanyabiashara ni mkazi wa Goba. Na wa nne ni Fatma Leon Ayub, huyu ana miaka 34, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Madale. Katika mahojiano baina yao walimtaja mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Aika Ndeonansia Mosha ambaye pia alikamatwa. Huyu ana umri wa miaka 36, mfanyabiashara mkazi wa Boko National Housing. Naye katika mahojiano alikiri kushirikiana na wenzake katika wizi na utapeli kwa njia ya mtandao. Aidha, baada ya upekuzi, watuhumiwa walipatikana na vifaa mbalimbali ambavyo wanavitumia katika kutekeleza wizi huo kama ifuatavyo. Moja, kompyuta moja, laptop mbili, moja aina Dell na nyingine aina Hip, modem moja ya Tigo, simu mbalimbali 26, Na laini 15 za mitandao mbalimbali ya simu pamoja na kadi 10 za benki mbalimbali hapa Tanzania. Watuhumiwa wote wanaendelea kushikiliwa kwa mahojiano na upelelezi na jalada limepelekwa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali na watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Polisi mkoa wa Ilala inatoa onyo kali kwa watuhumiwa wanaotumia wizi wa mtandao na utapeli kuacha mara moja, watafute shughuli rasmi ili kujipatia vipato halali, na operesheni kali sasa hivi inaendelea ili kuwakamata wote wanaojihusisha na uhalifu huo wa utapeli kwa njia ya mtandao.